Kwa upande wa timu yako ya Simba, kwa kiwango ambacho imekionyesha leo kwenye mchezo dhidi ya JKU, unakionaje na unakizungumziaje?
Simba kwenye swala la kumiliki mpira, kucheza vizuri, inacheza vizuri. Inatengeneza nafasi sana. Ila sasa kuna baadhi ya maeneo bado Simba haijakaa sawa kiukweli. Tuongee ule ukweli, bado haijakaa sawa. Angalia katikati. Bado namba 8, yani ile namba 8 haswa, yani bado hajapata Simba, bado mpaka.
Kwa kina Fabrice Ngoma, Sadio Kanouté vipi?
Ya Sadio Kanouté ni mchezaji ambaye anacheza mpira lakini ni mchezaji ambaye anaingia sana kwenye maungo, umeona? So tofauti sana na kina Kotei kipindi kile walipokuwepo, umeona? Ni wachezaji ambao walikuwa wanacheza mpira, unajua kabisa hapa na mtu ambaye tayari kwenye hii namba ni sahihi, umeona? Sio kama wachezi mpira, wanacheza vizuri. Umeona kina Kanouté anacheza vizuri, kina Ngoma anacheza vizuri, umeona? Ila sasa tunaangalia sasa kitu gani kinahitajika kwa watu hapo, kitu gani kinahitajika? Ndio Simba ambapo bado hajapata mtu kama huyu.
Unataka kuniambia kwamba pengo la Mzamiru Yassin limeonekana leo?
Ya sana sana sana. Mzamiru Yassin ni mchezaji ambaye kiukweli watu wengi wanaongea, lakini Mzamiru Yassin ni mchezaji ambaye kwa Simba pale bado hajapata nani yake, umeona? Bado hajapata mbadala wake. Mzamiru Yassin pengo lake lipo sana, tutaliona na lipo. Wasipojirekebisha ambao wapo, bado jamaa pengo lake lipo. Ya Mzamiru
Kwamba Simba inaweza kaathirika sana kwa kukosekana Mzamiru katika hizi siku.
Ya sio kiasi kile, lakini inaweza kuwasilika kwa mchezo wa leo ulioona. Ya Simba anaweza kuwasilika kwa kitu hiko.
Wewe umekuwa hapa Zanzibar na unafuatilia michuano hii, labda kwa upande wako umesema kwamba Simba wana tatizo hapo kwenye namba 8 hapo playmaker. Kwa namna ambavyo unaona wachezaji ambao wameonyesha viwango vyao kwenye hizi timu zingine zinazoshiriki mashindano haya, ungekuwa na nafasi ya kuweka maoni yako, ungewashauri viongozi wa msajili mchezaji gani?
Kwa michuano hiyo inaendelea hapa? Hamna.
Au Afrika kwa ujumla tuseme.
Hamna, mimi siwezi kuongelea mchezaji gani, ila viongozi wangu mimi wenyewe na scouting wa timu wataona kwamba kuna mchezaji ambaye anahitajika hapa, watamleta kama alivyomleta nani? Kalabaka, umeona? Kwa hiyo scouting wameona na viongozi wameona mchezaji anafaa, na kweli wameleta, mashabiki tumemuona na tukalizia kwamba huyu ni mchezaji ambaye akipewa nafasi kwa timu yetu, akipewa, maana Simba kwa mara nyingi wachezaji wa Kizanzibari umeona wanasajiliwa na Simba, lakini mwangalie Mohamed Musa hawapati nafasi, umeona? Alafu ni machalia ambao bado ni wabichi na wadogo, umeona? Hatujajua sababu ni nini mpaka hawataki kuwapa nafasi. Lakini angalia Mohamed Musa anakuja huku, kwa mfano timu ya taifa sio anacheza, umeona? Kama juzi hapa si alikuja, wamecheza, umeona? Lakini ukienda kwa Simba unashangaa amewekwa benchi, alafu unaangalia kabisa kiwango cha mchezaji alichotoka nacho huku akaenda kule tofauti na mchezaji ambaye anacheza pale. Yaani unaona kabisa kwamba huyu mchezaji akiingia kwa namba hii anaonyesha kitu tofauti zaidi ya huyu hapa, umeona?
Kwa hiyo unafikiri labda tatizo ni nini kwa Simba, wachezaji ambao wanasajiliwa lakini hawapewi nafasi ya kucheza mara kwa mara kama hivi,
Yaani hapo sasa ndio tuulize viongozi, shida iko wapi? Umeona shida ipo wapi?
au makocha?
Wachezaji wetu wazawa wanasajiliwa lakini kupata sio Mohamed Musa tu, wapo wengi. Sio Mohamed Musa tu. Umeona kina Hussein Kazi Simba Day ameonyesha kitu kizuri sana, umeona? Sijajua ni kocha au sijajua ni nani, umeona? Lakini unaangalia Hussein Kazi, umeona? Unakuja una Said Hamisi, unakuja kumchukua na Duchu kina nani hao wote ule wote ni wachezaji ambao ni wazuri, umeona? Simba inataka vijana, mnataka vijana ndio wao vijana. Wanyanyueni basi hao vijana, umeona? Kila siku tunalia mashabiki vijana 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 vijana, wao wazee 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 ndio mnawapa nafasi, umeona? Vijana wapo wamekaa chini. Umeona shida ni nini?
Pengine
Hawa vijana hao ndio inayotakiwa. Mfanye kocha afanye nini? Installation. Umeona? Kwamba dakika 60 70 timu imepata matokeo bwana. Nyanyua nani Mohamed Hussein kaa huku, Duchu ingia. Nyanyua kule pembeni, yani unafanya ile angalau wazoee nao, umeona? Lakini ukija kuwachezesha huku kama mchezo huu bado ana pressure kwamba kocha atanionaje, umeona? Japokuwa tayari ushampa nafasi lakini ile pressure bado anayo. Umeona? Kwa hiyo tunachofanya kwamba viongozi wetu, benchi la ufundi wawaamini hao vijana, wana kitu. Umeona? Kama leo tumeona wana kitu. Kuna kitu wanacho kweli. Umeona?
Pengine wanasema labda hichi kiwango kizuri ambacho wamekionyesha ni tofauti na kile ambacho huwa wanaonyesha mazoezini, ndio maana huwa hawapewi nafasi.
Iko kitu kwa hiyo tuseme kwamba Boko mazoezini kuna kitu anaonyesha zaidi yao.
Si unaona anawekwa benchi na Baleke.
Ndio maana sio mara nyingi Boko juzi juzi tu hapa alikuwa ameingia kikosi, ameanza, umeona? Sasa hao vijana kwa hiyo walikuwa Yaani hawa vijana mazoezini hakuna kitu anachoonyesha zaidi ya Boko au zaidi ya Mohamed Hussein au zaidi ya Kapombe. Hamna. Ni ile tu kocha yani ile kumpa nafasi ule mtu. Hamna. Ndio maana tunasemaje, kocha, viongozi, benchi la ufundi kwa ujumla waangalie hawa vijana kuwapa nafasi. Umeona? Kama kipa wetu nani ule Chali nani?
Feruzi Ahmed Feruzi.
Nani huyu? Kipa namba 2 sasa hivi wa Simba.
Ali Salim.
Ali Salim. Ali Salim ni kipa mzuri sana. Umeona? Tumemshuhudia kwenye michuano mbalimbali mpaka kimataifa. Umeona kafanya vizuri sana. Umeona? Lakini sasa hivi unaangalia angalia sasa hivi. Tayari Ayubu kamweka benchi.
Benchi. Aishi Manula naye amepona.
Umeelewa? Kamweka benchi. Unaangalia kabisa kuna magoli ambao anafungwa Ayubu, lakini ukija ukaangalia Salim anaweza kuya solve. Umeona? Lakini tunasema anyway kwa sababu wote ni wachezaji wa Simba, inatakiwa hasa ndo kama hivyo kwenye maeneo ya goalkeeper Simba anafanya vizuri kwamba anaingiza huyu anamwangalia, anaangalia huyu umekuja Manula, Alisalim, Feruzi naye kanyaka Simba. Umeona? Lakini sasa kwenye wachezaji wa ndani iko kitu bado. Meno mengine yani bado Simba bado hajafanya iko kitu.
Bwana, mimi naamini kwa sababu Benchika ni kocha mkubwa na anajua vizuri mpira, huenda kilio chako kikasikilizwa na kikafanywa kazi.
Ya, nashukuru kwa hilo. Ila mimi naongelea hivyo yani Simba bado yani playmaker Simba angalie sana Chama bado anahitajika pale.
Kwani Chama ameondoka?
Hajaondoka Chama, yupo. Ila sasa si unajua wenzetu huko mitandao, Chama si wapi wapi, Lakini mimi ninachoamini Chama bado yupo ana mkataba na Simba, lakini ninachoongelea kwamba Chama bado anahitajika sana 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 sana.
Kwa hiyo kama aliteleza basi wakae chini wamalizane na viongozi ili abaki.
Ya, sijajua kama aliteleza au nini. Unajua mtu unaweza kuambia kwamba amesimamishwa kwa ajili ya kitu fulani, lakini bado hakijatokea. Yaani mpaka sasa hivi hajasema kitu fulani ndio kimesimamisha Chama. Umeona? Si tumelizia, umeona? Ila tunachosema Chama au mbadala zaidi ya Chama anahitajika pale Simba. Umeona?
Vipi kama Chama kienda upande wa pili kwa watani zako?
Kwa hilo haliwezekani Chama kwenda kule.
Kwa sababu gani?
Haliwezekani.
Mpira huu shehe.
Ya mpira, lakini kwa Simba haliwezekani.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana kaka.